Watanieleza niliseme Kitanzania, sina shida. Hata kuhama mimi si matatizo, sioni kama twahitilafiana hivyo. Na kuna mji waitwa Mnarani, pahali nilipozaliwa mimi kwetu. Mnarani, mnara nini? Kwa kiasi tulichozoea mno, ingawa sasa lapotea hili neno, lakini mnara ni utambulisho wa msikiti. Ni kitu tukishajenga msikiti hutiatia vitu vyaitwa mnara. Ukitokeza tu alama ya kwanza kuwa ule ni msikiti, alapa na minara bana, ndio. Ni kweli si kweli? Sasa kijiji kile chaitwa Mnarani, pahali penye misikiti. Lakini kile kituo penye ule msikiti, nisikizeni vizuri kwa makini, hutuba kuonana kuna tabu, tukipata fursa wacha tuambiane yanayotuhusu. Tunazungumza habari ya Uislamu na sisi wa Afrika Mashariki. Kile kijiji kile chenye huo mnara ndiyo mji ule uitwe Mnarani, chaitwa Mnarani Club. Iko mpaka leo kitovu kikubwa cha utalii kwetu. Chatia noti sawa sawa. Mnarani Club. Sasa kwa mafuhumi ya dunia sasa hivi, mnara ni msikiti, klabu ni pahali pa ulevi ulevi hivi. Katika Mnarani Club, huo msikiti unaoitwa Mnarani Club, maanake sasa hivi kwa sababu ya utalii, jirani yake kumejengwa baa kubwa na night club pale. Watu wanalewa huku wakenda wakikojoa pale Mnarani. Mnara huu ni msikiti uliojengwa kwa tarehe wanazozitoa wao miaka 1000 na kitu. Wacha habari ya kanisa la Ukerewe la miaka baina 70, wenyewe wananisokota hivi 70 90, Sheikh, 70 90, haiwi nusu, haiwi robo, haiwi chochote. Tusikizana vizuri. Katika miji ya Bajunini, angekuja Sheikh Bahero tungemwachia nafasi hii kuchambua hii. Katika miji ambayo Sheikh Bahero ndiko alikozaliwa, huku Mnarani ninazaliwa sisi, jamaa zetu hawa wako mbele baharini zaidi. Katika vijiji ama Pate au Siu kama mwaisikia, kuna msikiti wa Qiblatain. Katika tarehe ya Kiislamu, msikiti ukiitwa Qiblatain ni misikiti miwili tu duniani, mmoja uko Madina, mmoja uko Pate. Maana yake msikiti wa Qiblatain nini? Maana yake ni msikiti ambao Mtume kabla ya kulekezwa Al-Kaaba alikuwa akilekea qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwaliyannaka qiblatan tardaha. Twakuona Muhammad waleta application hai wataka kulekezwa Al-Kaaba, tutakupa hiyo nafasi. Akiwa Maka hakupewa nafasi hii. Nafasi hii alikwenda akapewa Madina. Nao katika Maka, katika Madina tuna msikiti ambao Mtume kwanza katika Maka Mtume ameelekea tu kabla hajahama, alikuwa alekea Jerusalem, hakuwa akielekea Al-Kaaba. Alipokwenda Madina, hata leo mpaka leo huko msikiti wenyewe, wale ambao watapata bahati ambao wamekwenda au watapata bahati, ni mmoja katika sehemu ambazo zinatembelewa na Waislamu. Kibla cha zamani hapa, kibla kipya vimelekeana. Tuelewana vizuri? Yemen hakuna msikiti wa kibla mbili, Abu Dhabi hakuna, Syria hakuna, hata kama Mtume alitembea kule. Misri hakuna, hatujausikia popote ila sehemu za Pate, pwani hii Indian Ocean. Kuna msikiti ambao Mtume Kwa kuupeleka Uislamu mapema Afrika Mashariki, watu baadhi ya masahaba ambao hawakurudi Maka wala Madina kuungana tena na Mtume walishuka kule chini kabla ya Mtume hajalekezwa Al-Kaaba, watu walikuwa waswali na Mtume kwa kibla cha Jerusalem. Hiyo ni Afrika ya Mashariki. Kwa hivi sisi si wageni, tutakwenda kumwambia Mtume nini? Walikuja jamaa kuuzauza biashara za nguru na papa, wakatujulisha hawana wao watatupa sisi. Wakati huo wao hawana, watatupa sisi Uislamu namna gani? Kwa hivi ikiwa tutautupa Uislamu, Mtume atakwenda mwambia Mwenyezi Mungu, hawa niliwapelekea Uislamu kabla ya kupeleka Madina, kabla ya Mtume akaenda Taif ashawaambia Waislamu wende Habash. Kwa hivi kabla ya kwenda Taif Mtume tayari alikuwa ashatuletea Uislamu Afrika Mashariki. Tuelewana vizuri au hatuelewani? Mkifata katika mwambao wenu huu wenye Bagamoyo, wenye Kilwa, wenye vitu kama hivyo, utapata athari hizi ziko, ingawa sasa zitakuwa zimevunjwa vunjwa, wanakojolea watalii kwa sababu ya kuficha kujulikanwa kwa Uislamu mapema katika mitaa yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno mafupi. Jivunie Uislamu ni wako. Mtume amekuletea wewe Uislamu hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuweka sisi namba 2. Mtume hakutuweka sisi namba 3. Mtume alituweka sisi namba 1 katika utaratibu huu. Juzi tumekwenda Maka, wale ambao wamekwenda, Mwenyezi Mungu awatakabalie hija yao. Tumekwenda Maka, tumekuta kumbukumbu nyingi za shughuli zetu katika Maka ni kuheshimu, kukumbuka utaratibu wa muasisi wa mji wa Maka, alianzilisha ule mji wa Maka. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal rabbana liyuqimu salah. Mungu asa Mtume Ibrahimu amwambia Mwenyezi Mungu, nimeacha watoto wangu katika Maka wapate kuimarisha Maka ili watu waje wafanye ibada za swala na kadhalika. Mwanamke huyu ambaye aitwa Hajar, huyu mama ni mwanamke kutoka Afrika. Nabii Ibrahim alikuwa na wake waliotangazwa haraka haraka ni wawili. Kuna bibi wa Palestine, kuna na huyu msichana aliyetoka Afrika. Huyu mwanamke aliyetoka Afrika ndiye nyanyake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye mamake Nabii Allahi Ismail. Nabii Allahi Ismail yeye na mamake ndio watu wa kwanza. Kama si Hajar mwanamke huyu, tungekuwa leo hatuna Maka. Yeye tunaambiwa huku upande wa pili, inna safa wal marwata min sha'airillah, kupanda Jabal Safa na Marwa kwenda ukirudi ni katika tambuzi ya kazi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliadmire, Mwenyezi Mungu alipendezewa na mfumo wa mwanamke aliyeanzisha tawakkul, kupanda jabali hili kutafuta maji, kupanda jabali hili kutafuta maji, wakati yuko Maka peke yake yeye na mtoto wake mchanga. Tunasikizana vizuri? Mwanamke huyu atoka kwetu, ikiwa tutajivuna kwa kitaifa, hatoki katika miji ya Kiarabu. Nao kupanda Jabal Safa na Jabal Marwa imewekwa ni ibada ya lazima kwa kila Muislamu, awe kingi awe messenger, lazima. Tunamkumbuka nani? Tunamkumbuka yule bibi aliyeasisi Maka, mwanamke wa kwanza aliyeasisi Maka. Ikarudia bibi huyu kwa kutafuta maji huku na huku, faraja ikaja Ilipokuja faraja, akatumwa malaika kuja kupiga ardhi na kutoa chemchemu za maji. Ile kupanda huku na huku ni kutafuta maji. Bibi huyo alipoyaona maji yametokezea, haya maji yatapotea, mimi maji natafuta maji, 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 maji. Ikabidi ayajengee jengee vibirika yatulie pahali pamoja. Kule kujenga jenga kwa lugha ya Kiarabu kwaitwa zam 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 zam, kukusanya kitu pahali pamoja. Yakaitwa mpaka leo kwa jina gani? Na ndiyo maji bora dunia nzima, ndiyo maji bora ambayo kuyanwa ni sunna, ingawa watu wengine wanakunywa kuna marashi ya waganga, lakini yale ndiyo maji yenyewe. Twenda vizuri. Kwa hivi ndugu zangu, sisi si Waislamu namba 2. Tuchukueni Uislamu ukiwa dini yetu, tujivunie Uislamu, tujivunie. Nakumbuka miaka miwili iliyopita, labuda Sheikh Nasir atakubali, atakumbuka kwa sababu yeye bado Sheikh Nuruddin uzee ndio wake mwenyewe yuko hapa, namgeuza jina bwana, namzaa tena na amenyamaza kimya, ananiangalia tu. Sheikh Nuruddin tulikuwa pamoja tukialikwa katika musimu kama huu Mombasa, mimi na yeye na baadhi ya mashehe kwenda kuijulisha nchi, manake kulibadilika siku hiyo matukio. Hatukupewa hutuba msikitini moja moja, lakini tuliekwa kiwanjani kuiambia dunia tumebakia kuwa Waislamu pamoja na kuwa ni Christmas. Yataka tulijue hili. Mpango ulioko duniani, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa. Mpango ni kwamba na sisi tukufurishwe. Na Yahudi yataka tu utoe ishara tu yatosha. Juzi tumeingiliwa na Muharram hapa Dar es Salaam, ni mji una Waislamu wengi. Sikusikia hata katika redio za Kiislamu nilizilimwilikia, pengine si twajivunia kule wa Tanzania ndugu zetu. Tukikaa Tanzania imesema nini? Ikitatamani tungepata fursa yenu ya kuwa wengi zaidi ya wengine. Tatamani. Hatukusikia mkena mkingoja Muharram kwa mizinga wala kwa bunduki. Kesho kutwa wataimba Waislamu Happy New Year. Happy New Year ya shangazi yako gani? Umegeuzwa, umegeuka, ulipopenya tu pap umetiliwa Happy New Year. Happy New Year imeingia Muharram, sio hii tarehe ngapi leo? Nani ajua? Nani ajua? Tena Muharram katika miezi mitukufu, angalau tungepita hapo. Nani anajua?
Umeshamalizika.
Na ishamalizika, watu hawajui. Lakini New Year kuna watu wamejiandaa. Siku ile mimi nitauza njugu kapu 6. Siku ile mimi inshallah nitapeleka korosho, wale jamaa wataka sana korosho. Mimi nitapeleka, wenda kufanya promotion ya tarehe isiyokuwa ya Kiislamu. Saa hii katika miji yetu ya pwani yote mlengwa ni sisi. Tumeletewa hivi. Hata sisi Waislamu ndani ya msikiti twakubali kwamba zile zaitwa holidays. Inshallah katika holiday hii shekhe utakuja kuwa na sisi. Inshallah katika holiday hii tablighi itafanyika Diani. Inshallah katika holiday hii, holiday gani? Nani aliyekutamsha neno la hata wewe waziita siku takatifu? Siku gani? Wala tusaluna yauma idhin, mtaulizwa, midomo yasema, habari zinaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, tumedhibiti mambo, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala. Na watashughulika Waislamu kila pahali. Kuna watakao kwenda kuwachomea mishkaki, kuna watakao kwenda kuwachongea madafu, kuna watakao kwenda ogelea pwani, wasichana wa Kiislamu. Mvipi wewe, mbona ogelea? Ah, wewe hujui kwamba dini wa dunia hii ni holiday. Ala, Hivyo kwa hivi ndugu zangu Waislamu, wakati si munasib, matumbo yanadai, kuna watu wanarudi kazini, Mwenyezi Mungu awahifadhi na kazi zao, lakini nataka kuwapa kujivunia Uislamu ni dini yetu, ni dini ya mtume wetu aliyotuletea kwenye mikono yetu. Watu wote, nchi zote za Kiarabu zilizopewa Uislamu, mtume alipeleka barua na mjumbe mmoja au wawili kulikokuwa kuna hatari. Sisi mtume ametuletea watoto wake, mmoja ni binti yake Mwanarukia binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mjomba yake mtume katika Bani Zuhra ameletwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Wajomba wawili wa mtume, mjomba wa pili katika Bani Zuhra ameletwa Saad bin Abi Waqas katika mji huu. Mabalozi aliyowachagua mtume, yule balozi aliyempeleka Madina ndio mtume afike majumba ya Mesilimu. Kwanza kabla ya kuja Madina alimtrain kule Habash. Watoto wa kike, katika mwanamke mtume aliyemuoa kwa pesa nyingi kushinda mwana Khadija ni msichana aliyetolewa mahari na dola ya Habash ambao walisilimu nchi nzima. Hakuna hata nchi moja ya Kiarabu ambayo ilimwitikia mtume ikasema tumesilimu wote isipokuwa Habash peke yake. Ndio na sisi tukapata kina Dar es Salaam, tukapata na maeneo mbalimbali ambapo athari zake tangu tuingie. Sijasafiri kwa gari wakati mrefu, nimesafiri jana tangu kuingia katika nchi ya Tanzania. Ubaya ya nilikotoka kulikuwa na upungufu, lakini tangu nikanyage hata katika miji ambayo bado yaambiwa haina Waislamu wengi, kina Moshi Arusha, kofia mbili mbili, kofia tatu tatu, kofia nne nne, unapata hapa Abduli, hapa Emedi, hapa Bakari, hapa nani. Hii ni alama ya kwamba tuko kitambo. Sisi si wageni katika dini hii, sisi si wa pili katika dini hii. Na inshallah Sheikh Nuruddin namjua, akitaka kufafanua hufafanua, nikamsikiza kama niliyekufa, sisemi akitaka kufanya. Na hii kusema kweli mimi nimegusia, lakini mwaka jana nilipokuwa hapa niliingia katika gari la rafiki yangu, akatia CD au ilikuwa ni redio fulani, ilikuwa live wakati ule. Kuna shekhe simkumbuki jina, lakini alieleza namna ya Tanzania ilivyopata Uislamu mapema katika miji alioitaja. Nilinyamaza hivi nikimsikiza kama mwanafunzi panya mbele ya paka. Nikamsikiza, nikatamani kuwa nipate ile CD. Na tafadhalini ndugu zangu katika nyinyi, msikae hapa Sheikh Juma, Sheikh Abu Qatada, Sheikh Nuruddin, mkaona ni lazima tuwe tunajua kila kitu. Mengine tunataka kufundishwa na nyinyi. Ambaye aijua ile CD pale nitakapoipata ni zawadi kubwa sana kuwapelekea ndugu zenu katika Jamhuri ya Pili. Sisi katika kila nyanja zetu tunawakumbuka, tunawaombea Mwenyezi Mungu, tunafurahi ujasiri wenu sasa hivi, twaona mambo tunatarajia. Na msituone hivi, sisi Kenya ufidhuli mwingi tu. Nasema hivi hivi. Sheikh Abu Qatada anaambia nisiseme ufidhuli, lakini naona kama nina sababu yangu. Wallahi sisi twasomeshwa na nyinyi Uislamu. Na wajulisha shekhe yuko hapa. Sisi kujivunia kwetu pamoja na mbio zote tunazokwenda, tafsiri ambayo twaitumia ya Kiswahili, ambayo katika Kenya tafsiri hii imepamba moto mpaka katika mikono mwa makafiri, tumewapa. Juzi ametukana Mtume Muhammad, tumewambia hamumjui nyinyi, soma hii, soma hii. Tumezitoa maelfu na maelfu.
Hakujainuka mwanachuoni Kenya kuandika tafsiri ya Qur'an, tumepata kutoka Tanzania. Wallahi, wallahi, tafsiri ambayo sasa hivi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ndiyo iliyoshika mstari wa mbele ni almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ni wetu, ndugu yetu, babu yetu, mzee wetu, shekhe wetu. Lakini tukisema kwa mazazi, nani amemzaa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi? Mumemzaa nyinyi, sawa? Tafsiri ya pili ambayo twajivunia vunia na twastarehe lugha yake ya Sheikh Ali Al-Barwani. Sisi hatuna Barwani Kenya, tuna Mazrui, tuna Almandhiri, tuna Bakari, tuna Bwana Umari, hivi Barwani hatuna. Barwani huyu kutoka kwenu. Tafsiri ambayo ndiyo tafsiri inayoongoza ulimwenguni, ulimwengu mzima, ndiyo tafsiri ambayo ina market kubwa, ndiyo tafsiri ambayo iko mikononi mwa Waislamu wengi, ni tafsiri ya Imam Ibn Kathir. Imefasiriwa Tanzania. Imefasiriwa wapi? Vijana hapa ushujaa wao ni mkubwa sana, wameifasiri hii. Imetoka sasa kwa juzuu moja moja, mbili mbili, sijui kama tumefika katikati. Tafsiri ya al-Imam Sayyid Qutb, jamaa wameitia mkono hapa. Sisi bado tunaangalia angalia mambo, vipi Sheikh asemaje hapa? Hebu angalia tafsiri hii, Sheikh amesemaje hapa? Hebu angalia vijana wamesemaje hapa? Riyadhu Salihin, kitabu cha hadithi maarufu sana, kimefasiriwa Tanzania. Hatujafasiri huyu yuko hapa. Kama mimi ni mzee, mwambie kijana ainuke, mwambie kama iko. Pengine mimi sijaiona, mimi ninamwambia ni mtu kutafuta miwani wakati nimeivaa, lakini yeye yuko bado soba. Kwa hivi ndugu zangu, jazakumullahu khairan. Wakati naam,
Muallif wa Qamus.
kamusi za Kiswahili, uhodari wetu wote, kamusi tunanyonya nyonya hapa. Kwa hivi nyinyi hamuko nyuma vile, nyinyi si watu wa kusahauliwa, ni walimu wetu, ni wenzetu. Tunaona fakhri kuambiwa kwamba nchi hii ni majirani zetu. Tunaona fakhri kuambiwa nchi hii ni Waislamu wanaotuzidi. Hilo neno la Waislamu wanaotuzidi linatutoa machozi. Tungekuwa sisi, tungekuwa sisi, tungekuwa sisi, tungekuwa sisi. Lakini si hasadi, halitutoi machozi kuwahusudu. Tunatoa machozi kwa sababu twatamani Mwenyezi Mungu atupe kama nyinyi, pamoja na unyonge wenu, lakini nyinyi mmetoa marais kina Sheikh Ali Hassan. Sisi tungekuwa na rais aitwa Ali Hassan kwetu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.